Karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Makala 20 ya tuzo za Soya amepokea udhamini wa shilingi milioni 6 kutoka kwa dhamini tofauti tofauti kabla ya kuandaliwa kwa tuzo hizo tarehe 1 mwezi Machi katika ukumbi wa KICC. Tuzo hizo awali zilikuwa ziandaliwe tarehe 23 mwezi huu, lakini zikaahirishwa kufuatia kifo cha ghafla cha mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathoni Kelvin Kiptum.
It is my great honor to announce Faith Kipyegon Athletics.
Makala ya mwaka huu ya tuzo za Soya yataadhimisha miaka 20 tangu mwanariadha mashuhuri wa mbio za masafa marefu Paul Tergat aanzishe tuzo hizo kwa kuwatambua wanamichezo wanaotia fora katika fani mbalimbali.
In 20 years, we started as a small get together those days. Very few categories, but you look now, we are up in 11 categories from about four. How many? Four. Four. Those days.
Kauli mbiu ya tuzo za mwaka huu za Soya ni kutambua ufanisi michezoni.
We are happy that things have changed, and to me, my satisfaction and excitement is to see that we put our sportsmen at the center every day of what we do as our greatest assets that we have as a nation.
Miongoni mwa wafadhili ambao wamejitokeza kudhamini tuzo hizo ni hazina ya malipo ya uzeeni NSSF, halmashauri ya mawasiliano humu nchini CAK, kampuni ya Kenya Pipeline na chuo cha mafunzo cha michezo KAS. Tuzo hizo awali zilikuwa ziandaliwe tarehe 23 mwezi huu, lakini zikaahirishwa kufuatia kifo cha ghafla cha mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathoni Kelvin Kiptum.